Mambo vipi mtazamaji wa Global TV Online? Kupitia Global Sport pekee ndio tunakusogezea habari kemkem za michezo kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Na leo ndani ya Global Sport nakusogezea wamiliki mabilionea wa ligi kuu ya England, yani Premier League. Ni kina nani hao? Mguu kwa mguu hadi mwisho. Mimi ni Sports Lady wako, jezi nambari 7 mgongoni, Salma Hamim. Mohammed bin Salman anaweza kuwa mmoja wa wamiliki matajiri katika ligi kuu ya England, yani Premier League, ikiwa atafanikiwa kuinunua klabu ya Manchester United. Klabu hiyo tajiri duniani kwa sasa ipo chini ya umiliki wa familia ya Glazer. Taarifa zinaeleza kuwa wamiliki hao wameshakataa dau mara mbili kutoka kwa mwarabu huyo wa Saudi Arabia ambaye anaonyesha nia ya wazi ya kutaka kuinunua klabu hiyo. Bin Salman ambaye ni mwana wa mfalme wa Saudi Arabia anajiandaa kuwa sehemu ya wamiliki kwa kutoa pauni bilioni 3 ili kuinunua klabu hiyo maarufu kwa jina la Mashetani Wekundu. Akitoa kiasi hicho cha fedha bado ataendelea kuwa na mkwanja mrefu kwa kuwa inadaiwa kuwa jumla ya utajiri wake ni pauni bilioni 7. Kwa sasa amekuwa akitumia utajiri wake kuishi maisha ya kitajiri. Amenunua boti ya kifahari na nyumba kubwa ya thamani ya mabilioni ambayo ipo nchini Ufaransa. Baada ya kuwekeza kwenye sehemu nyingi, sasa hatimaye anataka kuelekeza nguvu zake kwenye soka, na sehemu ambayo anaona ni sahihi kwake ni katika kuinunua Man United kwa kuamini ina wafuasi wengi duniani na inaweza kumpa nguvu kubwa. Ikiwa atafanikiwa kuinunua Manchester United atakuwa tajiri namba 3 kati ya wale ambao wanamiliki klabu katika soka la England. Kwa utajiri wa pauni bilioni 7 aliona Bin Salman anazidiwa na wamiliki wawili tu kwenye soka la England ambao ni wanaomiliki Manchester City na Chelsea. Sheikh Mansour ambaye anaimiliki Man City ana utajiri wa pauni bilioni 23.3, huku bilionea wa Urusi anayemiliki Chelsea Roman Abramovich akiwa na utajiri wa pauni bilioni 9.6. Mmiliki wa Arsenal Stan Kroenke naye hayuko mbali kwenye orodha ya mabilionea wenye nguvu kwa kuwa na utajiri wa pauni bilioni 6.8. Kwa utajiri huo basi ndio maana mashabiki wa timu yake wamekuwa wakipiga kelele kuwa wanamiliki mwenye mkwanja mrefu, lakini katika suala la usajili wamekuwa wagumu kutoa fedha kusajili mastaa wakubwa katika soka. Mmiliki wa Wolves Guo Guangchang ana utajiri wa pauni bilioni 5.2 mbele ya bosi wa Aston Villa Nassef Sawiris ambaye ana pauni bilioni 5. Mmiliki wa klabu ya Leicester City Aiwat Srivada ana pauni bilioni 4.6, wakati yule wa Tottenham Joe Lewis kwake pauni bilioni 3.9 ndizo zinamfanya kuwa bilionea. Familia ya Glazers kwa umoja wao wana utajiri wa pauni bilioni 3.6 wakifuatiwa na mmiliki wa Southampton Gao Jisheng ambaye ana utajiri wa pauni bilioni 3.1. Wale ambao utajiri wao ni chini ya pauni bilioni 3 ni Joshua Harris wa Crystal Palace ambaye ana utajiri wa pauni bilioni 2.7. Kigogo wa Newcastle United Mike Ashley ana pauni bilioni 2.3, huku Liverpool ikimilikiwa na bosi wenye utajiri wa pauni bilioni 2.1 ambaye ni John Henry. Farhad Moshiri wa Everton ana utajiri wa pauni bilioni 1.5. Brighton inamilikiwa na Tony Bloom ambaye ana pauni bilioni 1.3. West Ham inamilikiwa na David Sullivan na David Gold ambao wote kwa pamoja wana utajiri wa pauni bilioni 1.2. Baada ya wamiliki hao wanaomiliki kuanzia pauni bilioni 1 na kuendelea, wapo wengine ambao wana utajiri wa chini ya hapo na wanamiliki club katika Premier League. Mmiliki wa Bournemouth Maxim Demin ana pauni milioni 900. Abdullah bin Musaid wa Sheffield United ana pauni milioni 198. Gino Pozzo wa Watford ana pauni milioni 93 na Mike Garlick wa Burnley ana pauni milioni 62. Mwisho kabisa kuna wamiliki wa Norwich City Delia Smith na Michael Wayne Jones. Hawa wana utajiri wa pauni milioni 23. Endelea kufuatilia Global Sport kupitia Global TV Online. Mimi ni Sports Lady wako, jezi nambari 7 mgongoni, Salma Hamim.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.